Yanga chuma 1-0.
Kaka, kwanza dua. Ukiona mtu mzima anyosha mikono juu hivi, unajua hali ilikuwa ngumu.
Hali ilikuwa ni tete.
Hali ilikuwa baba kimoja, kwa sababu sasa hivi tuna vita moja kubwa ngumu.
Ndio.
Vita hiyo ipo baina ya sisi Yanga vs bodi ya ligi.
Hiyo vita ipo vipi?
Tazama hizi game tunaocheza Yanga na jinsi tunavyopangiwa na jinsi maamuzi. Mfano mdogo na kutolea game ya jana walicheza Simba Sports Club. Au sio bwana? Simba na Singida BS. Unatazama ile goli la pili la Simba ni goli halali. Sitaki niwaseme ubaya.
Goli la pili la Simba?
Yote ni magoli halali.
Ile la Mpanzu.
Yote ni halali. Mpanzu, yaani mimi unifundishe mpira, ile ni goli halali.
Wanasema ndio offside.
Ila zile penati mbili alizokataa refa wazi wazi. Bodi ya ligi, bodi ya masaa 72 iliyomfungia yule miezi 6, iliyomfungia yule miezi 3, ibara 41 iliyomfungia Soa mechi 5, iliyomfungia Baka mechi 5, ikaja nikamfungia Selemani Mwalimu mechi 3. Na naisikilizia hii. Naisikiliza kwa sikio pembeni. Bodi ya ligi ndio wanatuharibia mpira Bongo. Kuhamisha mechi kuitoa kule prison, kucheza kwao prison kuipeleka Dodoma, wamepeleka bodi ya ligi, na wakijua ule uwanja wanacheza Azam, mvua ulikuwa unanyesha. Maana yao Yanga iende ikaferi kule Dodoma.
Kumbe
Bodi ya ligi ndio wanamwangusha, hata mama anatoa pesa zake, au wapuuzi wanafanyia ujinga usioeleweka, wanatuharibia mpira Tanzania, yaani wanaamua wao. Mfano mdogo nakwambia ndugu mtangazaji, Feisal amegewa kadi nyekundu mechi gani? Feisal Salum Toto amegewa kadi nyekundu mechi gani?
mechi ilikuwa ni mechi si ya Pamba pia.
Na Pamba sio ilikuwa. Na kadi nyekundu inasemekana kwa sheria zao za FIFA huko na CAF hapo, sio? Kama amegewa kipindi cha kwanza red card indirect, maana yake mechi ngapi?
Tatu.
3. Amegewa kipindi cha ngapi? Cha pili. Mechi ngapi? 2. Mechi ya kwanza Feisal amecheza na mechi ambayo ni shirikisho. Simba anacheza B19, siku hiyo Azam alicheza, unakumbuka? Mechi ya pili iko wapi? Si jana ligi na ile kadi ya ligi kwenye nini?
Jana hiyo
Sio ligi.
ligi.
Jana Feisal amecheza kipengele gani? Sheria gani? Ama ile kadi haifanyi kazi mpaka dabi iishe ya Yanga na Azamu? Kama kosa la Selemani Mwalimu, Dodoma Jiji baada ya dabi kuisha ndio likaja kufanya nini? Likaja kushughulikiwa. Sasa na hii ya Feisal, mimi nauliza, sina uhakika.
Hilo itabidi liangaliwe kwa macho mawili.
Sina uhakika, lakini Feisal aligewa kadi nyekundu mechi gani? Na kadi nyekundu na vipengele vingapi vya mechi ngapi mchezaji achezi? Kama akigewa kipindi cha kwanza ama akigewa kipindi cha pili indirect, mechi ngapi acheze ndugu mtangazaji hapa?
Mechi mbili.
Mechi mbili. Ya kwanza shirikisho kacheza, hakucheza, au sio? Ya pili hapa tumeona jana kacheza. Katoa assist na katupia, au sio bwana? Haya, ile kadi nyekundu imefutika kwenye mechi gani haifanye kazi tena? Hivyo bodi ya ligi hapa tuambie ukweli. Ama wameuchuna Feisal aje kucheza mechi na Yanga, akimaliza utasikia masaa 72 yameinuka, tunatoa hukumu yetu, Feisal bado anaendelea kadi nyekundu. Ndio hilo wanachotaka hawa. Yaani maana yake wanatengeneza misingi ya kumbeba mtu aje kuwa bingwa kivuruvuru, na ndio maana tufiki mbali.
Kwa haya mambo yanaendelea kwenda, kuna mtu anaandaliwa bingwa tena.
Yupo live kabisa.
Sasa ni Azam ni wapi?
Nakwambia kitu kimoja, sikiza ndugu mtangazaji. Tumetoka kwenye dabi. Tumetoka kwenye madabi. Siku 11 Simba anacheza mechi na Singida BS ya ligi kuu. Siku 4 au 3 nyuma alicheza shirikisho. Tazama gepu la kutoka kule kwenye dabi mpaka kuja mechi ya tarehe 11 Simba ndio anacheza, au sio bana? Yanga tunaingia mechi ya tatu leo, tunacheza na nani? Na Tanzania Prisons. Tunapumzika kesho jioni, tukiamka chai tunywe, ugali tusile, kesho kutwa tunaingia kwenye dabi. Si umeelewa? Sasa huyu Feisal Toto kadi nyekundu iliishia wapi?
Kupata huo. Swali gumu hilo.
Bodi ya ligi hao kaka. Hawa ndio wanaharibu mpira Tanzania.
Ina maana walicheza na bodi ya ligi.
Sikacheza jana. Jana kacheza Feisal, ana kadi nyekundu akicheza na nani? Na Pamba Jiji. Alipotoka na Pamba Jiji kadi nyekundu imetumikiwa mechi ngapi? 2. Ya pili si ndio ilikuwa inaisha jana? Mbona kacheza haijaisha? Ina maana jana kacheza mechi na Yanga,
Labda walicheza bodi ya ligi.
alichezea bodi ya ligi au sio? Inawezekana kuna ligi Karume pale wanachezesha wao. Ndio maana nasema hivi, japokuwa Yanga tumeshinda, lakini hii mechi nyuma ya pazia Bodi ya ligi na TFF walikuwa wanahitaji mechi Yanga to draw, na ndio maana walivyoona kuna mechi inakuja Simba na wajamaa hawa itachezewa pale kwa prison, umenisoma? Wakaamua kucheza mchezo wa akili, wakaitoa ile mechi kilazima kuipeleka Dodoma, na ndio maana Yanga tukajiuliza ikipelekwa mechi Dodoma na mechi zinazokuja itachezewa hapa, itahamishwa. Si umenielewa vizuri?
Nakupata hapo mzee.
Bado narudi kwa bodi ya ligi.
Turudi.
Ni bora ukutane na migambo inayokamata bodaboda Kariakoo kuliko kukutana faini ya bodi ya ligi. Inauma.
Faini ni ngumu hizo.
Yaani inauma. Yaani bodi ya ligi wanavurunda hii ligi. Umeona? Haieleweki.
Du.
Na mpira wetu wanaopoteza bodi ya ligi kwa sababu ya njaa.
Ni njaa zinawasumbua.
Duchu.
Kumbe
Duchu wamefungiwa, au sio? Kwa kosa gani?
kumwaga nini?
Alienda Duchu peke yake. Sisi tuna akili, waliokupo wengi.
Walikuwepo ni wengi. Alionekana ni yeye.
Sio kuonekana wamemfungia Duchu kwa sababu sio mchezaji muhimu wa kupangwa kwenye mechi kila aina, ndio maana akamfungia yule. Lakini kwenye kumwaga ule usembe ule waliomwaga sio Duchu peke yake, walikuwa wengi. Bodi ya ligi wana akili, hawa mijizi.
Jizi.
Hakuna kuogopana bwana wewe, kama mwai mbwai tu.
Ni mijizi.
Sasa kama goli ya Simba jana, penalti mbili za Singida BS zimekataliwa na refa wakati. Viashiria vya nini kasoro rushwa?
Ni urushwa.
Ni rushwa.
Koje?
Refa mpaka anatoa mapenzi kwa penalti za wazi. Ile penalti ya golikipa anaenda kumdaka miguu mchezaji wa Singida BS. Ile ni kosa la wazi, hata mtoto mdogo angeweka penalti
Kwa mechi ya jana ya Singida versus Simba, kulikuwa na viashiria vya rushwa fulani.
vya wazi kabisa. Na kama kuna mchambuzi atasema zile sio penalti, akachambue mpira kwao tena kijijini kabisa.
Hizo rushwa alikuwa anatoa nani sasa?
Sasa kama yule refa alikataa mechi Singida wasishinde, hapo kwa akili yako kuna haja ya mpelelezi atoka serikalini?
No.
Aliyetoa rushwa hapa inaonekana huyu jamaa ameibeba Simba isifungwe.
Sasa
Penalti mbili maana yake zile ilikuwa goli tatu. Umeelewa vizuri?
nakupata hapo.
Ina maana rushwa hapa ndio imetoka kwa nani? Kwa Simba, ama kuogopana hapa.
Ndio ukatoa rushwa.
Hapa live. Penalti, haya ngoja mtangazaji, ile penalti ya pili ya goalkeeper kumshika miguu sio penalti.
Wanasema sio penalty.
Nani anasema?
Wanasema italia.
Nani leo Kipenga ametazama East Africa live? Ile ni penalti. Ile ya pili Kagoma alimwashi nani Aucho akadondokea kwa mbele. Pembeni mchezaji wa Simba huku kipa wa Simba. Yule po katikati aligasiwa na nani mpaka akadondoka?
Vigogo wa mpira wetu hapa nchini Tanzania ndio wameamua hivyo.
Sio kuamua, hawa wote wamekaa Yanga akose ubingwa. Yaani wamwangushe engineer, wamwangushe Rafati, wamwangushe bwana msemaji wetu Ally Kamwe. Kuangusha wasomi ni shida. Mgambo mmoja zamani alikuwa na uwezo kukamata kijiji kizima kutokana na shule hakuna ile kipindiko. Sasa hivi watu wamesoma, TFF hawa wana misingi wameipanga kabisa. Haya, twende hapa.
Sasa hapo tumwamini nani sasa? Maana huku Simba wanakwambia Yanga anabebwa na bodi ya ligi anaandaliwa ubingwa. Huku pia Yanga mnasema Simba pia anaandaliwa ubingwa. Ni tuamini nini sasa?
Simba wanacheza na propaganda na akili za watu. Sio, umeelewa vizuri? Wanacheza na propaganda na akili za watu. Hivyo wewe Moses Karia mshabiki wa timu gani? Tuache hayo tu. Yule refa wenyewe alichezesha dabi katoka naye Tanga. Nakupa siri hiyo. Na ndio maana refa kapitia hukumu yoyote. Kapitia hukumu yoyote refa. Kwa sababu gani akatenda baba mwenye baba mtoa sheria wa kwanza katikati ya uwanja pitch, anayekubali goli refa, anayekataa goli refa. Kahukumiwa nini? Yule refa ni kama sio mbondei yule refa atakuwa Msambaa. Kama sio Msambaa yule atakuwa Mzigua. Yule katoka naye Tanga kwao. Sasa tunajua hilo.
Sasa bwana Kichefuchefu, kwa kuelekea kumaliza, inaonekana kama vile timu sasa hivi ya Yanga inamtegemea sana Devu kwenye ufungaji wa magoli.
Kwa mfumo. Mimi bado kwenye mfumo tu. Yaani mimi bado mimi nalia na mfumo.
Maana mfumo kwa huna.
Mfumo tu. Ukiona timu haipandi, ujue mfumo wa kocha. Yaani uwezi ukasema eti nchi yote analia njaa ukamlilia waziri wa mambo ya ndani. Ataliliwa rais tu.
Okay.
Bana rais, huku vitu vimepanda bei. Kwa hiyo sisi, mimi kama mwana Yanga peke yangu, simlazimishi mwana Yanga yoyote afuate akili zangu.
Tunamlilia.
Haya ni maoni yangu. Mfumo wa kocha ndio utakayepeleka timu mbele, mfumo wa kocha ndio utakayeregesha timu nyuma. Kwa sababu wachezaji tunao. Sio, umeelewa vizuri? Wachezaji tunao. Sasa ikiwa kocha hatakuwa makini.
Sasa wengi wameitafsiri mechi ya leo. Wameshaanza kuwa na mashaka fulani kuelekea mechi ya dabi ya Mzizima hiyo. Jumapili hiyo.
Mimi kama kuna mwana Yanga yote atakayekuwa anafikiria mechi ya leo na mashaka nayo, mimi kidogo naona kidogo relax tu, kwa sababu kama tungekubali kufungwa leo ingekuwa hasara kwetu.
Tungetoa draw leo ingekuwa sala kwetu. Sema tu tumerelax kidogo kutokana na nini? Tuna mechi za haraka haraka tulizopangiwa na bodi ya ligi zimefatana fatana hivi kama tendegu za kitanda.
Na ndio hapo sasa watu wanakuwa na hofu na dabi hiyo hapo ya kesho kutwa ya Jumapili.
Sasa hivi ndio sio hofu sio nayo. Sasa hivi sisi Yanga vs bodi ya ligi. Sio timu ya kutufunga hapa ovyo ovyo, si hakuna. Kama walitoka wenyewe
Azam wamekuwa ni wagumu sana kwenye
kaka, huo mkate tu, sisi tunapita nao na chai huo.
Lakini mara nyingi wamekuwa bora zaidi yenu.
Nakwambiaje, mwaka huu kamfunga nani Azam?
Kamfunga Simba.
Mimi Simba. Mimi Simba.
Wewe hujakutana naye bado.
Mimi yani tayari, yani hii mechi ilikuwa tazama sana na bodi ya ligi hii ya leo.
Oh.
Wewe uone Prison anavyocheza kaka. Lile pira jela jela kaka.
Jela jela.
Jela, yani ukigusa mpira kule, lafu ziochezeka leo, lafu yochezwa Baka, kama ingecheza Baka ilikuwa nakula umeme nje. Ndio ujue sisi Yanga tunacheza kupitia mioyo yetu.
Sasa pila jela jela walolipiga Prison, pila lamba lamba mtaiweza?
Nani? Sasa kama tumempeleka askari mwenyewe jela bila kupitia mahakamani, tuje kucheza na wala lamba lamba tuwafanye nini? Ibenge mbinu zake tushazijua, cha kwanza. Mbinu za Ibenge tumezijua. Adui mkaribishe karibu nyumbani ndio utamjua vizuri. Ibenge tumemkaribisha Tanzania, akagewa timu ya Azam. Tukamsoma mechi zake 4-5, hata aliyemfunga Simba tukaisoma. Ibenge mbinu zake tumezijua, anapopitia tunapajua. Ila kadi nyekundu ya Faisal Toto, naomba majibu yenu bodi ya ligi. Vipi? Au ndo mnauchuna kama mvyochuna kwa mwalimu?
Sawa sawa, itoshe kusema kwamba au malizia la mwisho.
Mimi la mwisho kwanza nawatakia na Yanga wote ushirikiano na umoja. Daima mbele, nyuma mwiko. Hiyo ndio falsafa yetu. Majungu hatutaki. Huu ni ujumbe wangu, simlazimishi mtu. Ila tafakari kadi nyekundu ya Faisal Toto, mechi na Dodoma Jiji na nani? Na Pamba. Kutoka na hapo akacheza mechi na nani? Ya shirikisho, ya shirikisho. Alafu amecheza na nani? Jana akacheza. Ina maana kadi nyekundu imepumzisha mechi hii moja tu.
Sawa sawa.
Shirikisho la soka kutokea mbinguni na bodi ya ligi ndo najua hilo. CAF hawajui, FIFA hawajui.
Shukrani sana.